Na moja kinachotumika katika kugawa ni kutumia hata baadhi ya pesa, ili mradi tu tutoke kwenye Uislamu. Mipango mikubwa inafanywa ya kubomoa Uislamu, wale wanaofanywa mipango ya kubomolewa hata habari hawana. Wao wanashindana kwenye kidole, huyu katikisa, huyu kanyosha, huyu kasoma itima, huyu hajasoma, huyu kasoma maulidi, huyu hajasoma. Tumefikishwa mahala hapo Waislamu, wakati wenzetu wanaandaa wataingiaje miji ya Kiislamu. Leo unapoangalia katika miji ya Kiislamu tumemalizika. Yaani kuna watu wao Waislamu hawaendi msikitini, kuna watu wao Waislamu wala kanisani hawaendi, wao wamekaa tu 50-50. Wanapita wenzetu kukutafuteni kwa hali yoyote. Na kama Uislamu tunaokwenda nao huu ndani ya miaka 20 ijayo, kama Uislamu ndio huu tunaokwenda nao ndani ya miaka 20 ijayo, tutatafuta wa kutuzika. Kwa maana sasa hivi mtoto akimaliza la saba na madrasa basi, au uongo Waislamu? Semeni uongo. Sasa hivi kila Muislamu anatizama mtoto wake atakuwaje mbunge, diwani au mwenyekiti wa serikali za mitaa. Hakuna mtu anayemwandaa mtoto wake aje kuishika dini ya Mungu aipeleke mbele. Ukitaka kujua kwamba we huandai, na ndiyo maana utatoa pesa shuleni 100,000 ama 80,000 au 50,000 au shilingi 30,000 kwa ajili ya mathematics na English, lakini hautoweza kutoa hata shilingi 1,000 kwa ajili ya mwalimu wa madrasa. Na mwalimu wa madrasa akimrudisha mtoto ada shilingi 500 nyumbani, baba na mama watafunga vibwebwe mpaka darasani. Mwalimu, tuambie Qur'ani inauzwa? Aya, tupige mahesabu, Qur'ani haiuzwi. Mwalimu wa madrasa akishikwa na njaa afanyeje? Achemshe misafu wale, si ndio mnavyotaka? Lakini siku ya Kiyama Mtume atalia, atasema, Mola wangu we, inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani ni kichwa cha mwenda wazimu kimepitwa na wakati. Waislamu, maisha haya siwadanganye haya, korosho zisiwadanganye, mihogo isikudanganyeni, ufuta usiwadanganye, punzi zisiwadanganye. Mpo katika dunia kwa sababu ya kutumikia dini, wala sio kutafuta maisha mazuri. Na ndiyo maana unaishi katika dunia, hayo mazuri unayoyataka huyamalizi, unayaacha. Hakuna yoyote anayeondoka na chochote kwenda kaburini hapa. Uwe na majumba 10, uwe na magari 10, uwe na mikorosho wewe Mtwara nzima ya kwako, uwe na pesa, itafika mahala vyote utaviacha hapa chini, watu watakuja kugawana kwa kugombonea na kudhulumiana mirathi. Unakwenda kaburini ukiwa wewe umebeba matendo yako peke yako. Wakati unapuliziwa roho kwenye tumbo la mama yako, Wewe unajiona na ukubwa uliokuwa nao, ulianza kutengenezwa kwenye tumbo la mama yako. Mungu alivyokuwa fundi alianza kukutengeneza wakati babako na mamako wanakutana wakiwa katika starehe zao za kufanya miili yao ile hamu itoke. Mungu ndo anatengeneza mtoto mahala hapo. Unaonaje kama Mungu angesema mtoto lazima upigane sana mpaka uue mtu ndo upate mtoto? Lakini Mungu au uchimbe shimo kubwa la mita ngapi sijui vute ngapi ndo upate mtoto. Lakini Mungu wakati mnafanya starehe zenu mnafurahi, ndo Mungu anatengeneza mtu pale. Sasa wakati unakukuruka unakwenda kwenye starehe, inafika mahala sasa unapumua au unakohoa, unajihisi raha. Wakati unajihisi raha ndo mtoto anatengenezwa. Unatoa zile sperm zinakwenda, mamilioni yanatoka mpaka kwa mwanamama katika fallopian tube, kisha Mungu anazikusanya, zinakaa baina ya siku 7 na kuendelea, yakisubiri yai linalozalishwa katika stesheni ya kuzalishia yai ya mwanamama inaitwa ovary. Mungu anachukua mbegu mbili tatu anazipeleka kitaalamu katika mji wa mimba, wenyewe shuleni mnaita uterus, lakini sisi Mungu anasema faja'alnahu fi qarari makin. Mungu anakuweka katika sehemu iliyotulia. Haya Makonde, wewe baba wangapi mama wangapi wanaingiliana wanatumia salama kondom ili mradi mtu mke wake asishike ujauzito. Lakini mimi na wewe Mungu kamshika mkono babangu na babako, mamangu na mamako, hajatumia mpira wote, anataka kuja tu duniani tufanye ibada. Kina mama wangapi wakishaona wamebeba ujauzito wanakwenda hospitalini wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika inatoka. Mimi na wewe wakati tupo katika matumbo ya mama zetu, mama zetu wamebeba mimba ya kuzaliwa sisi. Mungu alimshika mkono mama yangu na mama yako, hajachoma sindano wala hakunywa kidonge mimba iharibike. Kina mama wangapi wakishaona wamejifungua watoto, mtu anachukua mtoto wake anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto wake anamtafuta katika mibibo anamtupa, au anamtafuta kwenye jalala anamtupa. Kitoto kinakaa dakika 45, lisali moja, nusu saa, kinapoteza pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala hajatutia katika mfuko akatutupa jalalani. Mungu anataka nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa kufanya ibada, ndo anachotaka. Alafu mtu anakuambia unanijua mimi nani? We nani? We mani? Unanitisha kwa sababu una cheo? Aye, unanijua mimi nani? We nani? Wewe ukiniuliza nani, Mungu anasema lam yakun nutfatan min manii yumna, we ni manii tu ambayo yakiwekwa katika kijiko ukaambiwa bwana mkubwa kula, utarusha ngumi. Lakini Mungu ndo kakutoa pale katika manii. Kabla kupuliziwa roho na kaa 43 kwenye tumbo la mama yako. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unabadilishwa unakuwa pande la nyama, 40 ya tatu unatiwa sura, unatiwa mifupa, anatumwa malaika anakuja anakupulizia roho, unaanza kupumua ukiwa katika tumbo la mama yako. Una siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000.
Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Naitwa Mohamed Pango, naangalia Ustadh Shafii Online TV.
Kwa majina naitwa Abdulsalam Ahmad Suleiman, naangalia Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu.